Tunaona ya kwamba Allah huwa anakupa taufiki pale tu ambapo kwamba utakuwa umeruzukiwa heri za dunia. Yaani Ramadhani ikiisha, wewe umefanya ibada. Sasa ile mimi naona ibada yangu imekuwa mzuri, Allah amenikubalia, amenipa taufiki kwenye ibada ile, tunaona kwamba tupewe katika mambo ya dunia, lakini hiyo sio hivyo. Wanazuoni wametaja baadhi ya alama za taufiki ya kuonyesha kwamba mtu ameafikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika zile ibada zake ambazo kwamba amezifanya, na kupitia hayo ndiyo Muislamu afaa ajipime: je, Ramadhani ile au Ramadhani hii nimefaidika au sijafaidika? Allah amenipa taufiki au hajanipa taufiki? Wakataja alama ya kwanza ambayo ni alama muhimu mno, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekupa taufiki aidha kwenye Ramadhani yako au kwa dua zako ulizosoma, hata kama sio mwezi wa Ramadhani. Ni mja afikiwe na Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake, kisha amdumishe katika amali njema, ampe taufiki ya kuendelea kufanya amali njema. Hii ni alama kubwa mno ya kuonyesha kwamba huyu mja Allah amempa taufiki katika Ramadhani yake, katika ibada zake ambazo kwamba amezifanya ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo alama kubwa ya kuonyesha kwamba wewe Allah alikupa taufiki na ibada zako zilikubaliwa ni wewe kwamba Mungu akupe taufiki ya kuendelea kufanya amali njema hata baada ya Ramadhani kuisha. Ukiona Ramadhani imeisha, yale mema yote ulikuwa ukiyafanya Ramadhani, tayari tarehe 1 Shawwal umeacha yale yote. Ulikuwa wewe unajikataza kula mboga, unajikataza kula miraa, unajikataza kuongea na wanawake ovyo ovyo, yote hayo unajikataza na Ramadhani, lakini tarehe 1 Shawwal tayari wewe wanawake wako wapi? Unakutana nao, mnaenda Florida, mnaenda Lake House, kote huko mnaenda tarehe 1 tayari Shawwal. Jua hukupata taufiki ya ibada zako ulizozifanya katika mwezi wa Ramadhani. Hakika ukipewa taufiki na hii ya ukamtii Allah subhanahu wa ta'ala, huko ndio kufuzu kukubwa, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuwafikia ibada zako. Waman yutii llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, yule ambaye kwamba atamtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake katika Ramadhani na hata baada ya Ramadhani siku nyingine, faqad faza fawzan adhima, huyo ndiye ambaye kwamba amefuzu kufuzu kukubwa. Sio ndani ya Ramadhani tunamtii Allah, tunaacha maasi, baada ya Ramadhani haya tunaanza maasi. Sasa hiyo ni kuonyesha wazi kwamba ibada yako yote unayofanya Ramadhani, Allah hakukupa taufiki kwenye ibada hizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha idha habba abdan istamalahu, hakika Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake anamfanya yeye kuwa anaifanyia kazi dini yake. Sasa masahaba hawakuelewa neno istamala, inna Allaha idha habba qauman istamalahu, kwamba yeye atakuwa ni mtumishi tu, anaitumikia. Sasa masahaba wakauliza Mtume, ya Rasulullah, wa kaifa yastamilu, vipi Allah subhanahu wa ta'ala yastamilu hadha rajul, ataweza kwamba kumfanyia kwa ni mtumishi mwenye kutumikia, mwenye kufanyia kazi mkivipi ya Rasulullah? Kaambia yuwaffiquhu bil amali salih qabla mauti, atamwafikia huyu aendelee kufanya mema kabla ya kufa kwake, mpaka akifa anakufa na mambo mema. Hii ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kama sisi tutakuwa kwenye Ramadhani, baada ya Ramadhani ikiisha tu tunarudi kwenye yale ambayo kwamba tulikuwa tukiyafanya. Yaani Ramadhani imeisha, Shawwal tarehe 1, tarehe 2, hata hakuna ile athari kwamba tunatoka kwenye ndani ya Ramadhani, tunafanya yale mambo ya kawaida kabisa. Tujue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakutuwafikia kwenye ibada zetu tulizozifanya ndani ya Ramadhani. Hakika kama Allah atatuwafikia, tumeacha yale maovu.
Hiyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala ni kumwafikia mja wake, yastamiluhu wadhalika an yuwafiqahu liamalin salih qabla mauti, amwafikishe afanye mambo mema kabla ya mauti yake, na vile vile uwafikishe ufanye mambo mema baada ya Ramadhani, ikuonyesha wazi kwamba Allah alikuwafikia ibada zako ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo hili Muislamu ulichunge pia. Tumefunga Ramadhani na tunaendelea, Mungu atujalie tukamilishe kabisa kwa salama na kwa amani na kwa afya, tumalize Ramadhani, lakini udumishe yale ambayo kwamba umeyafanya ndani ya Ramadhani. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala ikawa ndio sababu ya kukuwafikia ukaendelea mpaka mwisho wako. Na ndio hadithi iliyopokewa na Abi Bakrata radhiyallahu anhu, anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam jaa rajulan fasala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtu akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayu nnasi khair, ni nani katika watu ndiyo mtu wa kheri? Ni nani katika watu ni mtu wa kheri? Akamwambia, man tala umru wa hasuna amalu, ni yule ambaye kwamba umri wake umekuwa mrefu mno na amali zake zikawa pia ni nzuri. Allah amempa umri mrefu kisha na amali zake zikawa ni nzuri siku zote, sio ndani ya Ramadhani peke yake, siku zote amali zake zikawa ni nzuri. Wakaulizwa qila, kisha akasema mwingine, wa ayu nasi shar, haya kama huyu umemjibu nani mtu bora, umesema ni huyu, na mtu gani ni mtu wa shari, mtu muovu kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man tala umru wa saa amalu, ni yule ambaye kwamba umri wake umekuwa mrefu mno, kisha amali zake zikawa mbaya, zikawa mbovu, akawa mpaka akafa na amali mbovu. Huyu ni mbaya katika watu. Hiyo Ramadhani inaisha. Baada ya kuisha Ramadhani, tubakini, tujitahidini, tubaki kwa yale mema ambayo kwamba tumeyafanya ndani ya Ramadhani. Hii iwe ni kwamba ni zoezi, tuendelee kufanya mema. Itakuwa ni ishara wazi kwamba mtu anajihisi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala wafakani, ameniafikia mimi katika Ramadhani hii au Ramadhani iliyopita. Alama ya pili, tataja ya pili, nisimamie hapo. Alama ya pili ya kuonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemwafikia mja katika Ramadhani yake, ibada zake alizofanya, ni huyu mja huyu ata awe baada ya Ramadhani anatoka sasa kutafuta elimu. Kama ambavyo kwamba umekaa tunasikiliza darsa kwa umakini, tunafaidika, mtu ana hamu ya kufaidika na Ramadhani. Baada ya Ramadhani umefanya ibada, Mwenyezi Mungu niongoze, Mwenyezi Mungu nisamehe. Sasa baada ya Ramadhani, Mungu akiwa amekuwafikia katika Ramadhani na amali zako amezikubali, zimekuwa vizuri, bila shaka utajipata wewe una morali ya kuongeza elimu, jinsi gani mimi nitamwabudu Mungu wangu, jinsi gani nitamwabudu Mola wangu. Kuwafikiwa ni baada ya Ramadhani ni kwamba uende mbio ujifundishe pale ambapo kwamba unaona hapa nimepungukiwa katika kumfanyia ibada Allah subhanahu wa ta'ala, uende mbio kupatafuta upajaze. Hata sio lazima uende madarasa kuuliza maswali, kwenda kwa wanaojua kwamba dakika 5 10 unakaa, naomba unifundishe kadhaa, mimi kumbe mimi sijui kusoma Qur'an, haya mimi wafanye kile ambacho kwamba waona kitakupa nguvu kufanya ibada. Ukiona unajifanya hivyo, umebadilika, umekuwa hivyo. Siku za nyuma ulikuwa hauko hivyo, baada ya Ramadhani sasa wewe unakuwa ni mtu wa kutafuta elimu kwa ajili ya kufanya ibada Mola wako, basi jua Allah subhanahu wa ta'ala alikuwafikia ibada zako katika mwezi wa Ramadhani mpaka amekupa nguvu ujifunze, ujue yale ambayo kwamba kumbe Mwenyezi Mungu anafaa kuabudiwa hivi, mimi sijui, wacha niende nikajifunze. Jua Allah subhanahu wa ta'ala alikuwafikia katika ibada zako. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man arada Allahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, yule ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamtakia heri, basi anamfunza, anamfahamisha katika dini yake. Yule ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamtakia heri, yufaqihuhu fi din, anampa taufiki na kumfundisha katika dini yake.
Yote hii kwa ajili ya kuniambia njia gani nitaitumia kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio unaangalia wema waliotangulia kama Abdullah bin Mas'ud ambaye kwamba aliulizwa tu, wewe tulikwambia utushereheshe Suratul Fatiha, tukupe kiasi gani cha makaratasi ututafsirie tu Suratul Fatiha? Akasema himlu ba'ir, nataka mnijazie mimi ngamia kabisa, kama makaratasi mzima kwamba ngamia ndio mzigo wa mwisho ambao kwamba anaweza kubeba, basi nipatieni makaratasi hayo nijazie, haya nitasherehesha nayo Suratul Fatiha. Angalia mtu huyu alisema nini, jinsi Allah alimpa taufiki. Alisema wallahi, hakuna aya katika Qur'an isipokuwa mimi nilikuwa naijua aina nazala, wapi ilishuka, wa mata nazala, na lini ilishuka, wa fima nazala, na kwa nini aya hiyo ilishuka. Hawezi kama kuna aya ilikuwa mimi sijui tafsiri yake, nakimbia haraka haraka kwenda kwa yule ambaye kwamba anajua tafsiri yake, anifunze nijue maana yake aya hiyo haraka haraka. Aya moja tu hajui, aenda mbio mbio ayajue maana yake ili aweze kuitumia katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kufuata maamrisho na kujikataza makatazo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekataza. Kwa hiyo hasa wasia kwa vijana, tuliacha mgokaa, tukawacha miraa, tukawacha kunywa pombe, tukaacha mambo ya wasichana yote, tukaingia misikitini na tukajizuia haya yote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Ramadhani inaisha, ukirudi ukijiona umerudi kule kule, umerudi kwenye mgokaa, umerudi kwenye miraa, umeanza kutongoza tena wasichana wa watu, basi jua Ramadhani yako wewe Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake haikutia tawfiki. Waman qama Ramadhan waman sama Ramadhan waman qama lailatul qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sasa wewe umefunga lakini hukuwa na imani wa hisabu, Allah subhanahu wa ta'ala hakukupa taufiki ya hiyo. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa alama mbili muhimu ambazo kwamba zinaashiria tu kwamba amali yangu ambayo kwamba nimefanya ndani ya Ramadhani Allah subhanahu wa ta'ala amenipa taufiki nayo. Ukiona hukupata alama hizo mbili, jua umeruka patupo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.